وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم. يقول سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وقال سبحانه وتعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Allah tabaraka wa taala ametuhimiza na akatuamrisha, bali ametuwajibishia kushikamana sote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akatukataza kufarikiana, bali kuziendea sababu ambazo zitapelekea kuleta farqa. Akatukataza na akatukumbusha kuwa tuikumbuke neema ya Undugu, neema ya Uislamu, neema ya Sunna. Na watu walikuwa kabla ya Uislamu walikuwa ni maadui, wakigombana baina yao, wakizozana baina yao, wakiwa kabila na kabila nyingine hawaelewani. Lakini Allah tabaraka wa taala akaziunganisha nyoyo za Waislamu kwa Uislamu na Sunna. Na hii ni neema kubwa na ni fadhila kubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Bali Allah tabaraka wa taala akatuambia, ikiwa patapatikana makundi mawili ama watu wawili ama jamii za miji miwili zimezozana baina yao, zimegombana, imetokea sutafahu, faaslihu bainahuma, basi suluhisheni baina yao. Inaonyesha ya kwamba ni lazima Waislamu wauhifadhi undugu wao na watafute kila namna ya sababu za kudumisha undugu huo, lakini kujiweka mbali na kushabikia na kushangilia kila hatua itakayokuwa inapelekea kuharibu. Ametukataza Allah tabaraka wa taala tusifarikiane, lakini pia akatukataza tusigombane. Akatuambia subhanahu wa ta'ala, wa atiu Allah wa rasulahu, mtiini Allah na mtume wake, wala tanaza'u watafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Msizozane, na mizozo inapelekea kupunguza mapenzi baina yenu, kuharibu wenu. Msigombane, kugombana kwenu itakuwa ni sababu ya kupunguza nguvu yenu na heshima yenu, na maadui zenu watapata ya kuzungumza, mapenzi yenu yatapungua na yataharibika. Subirini.
Hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Kwa sababu ukiwa na mwenzako unakasirika, lakini subiri, vumilianeni, subirianeni. Na haya ndiyo mafundisho ya Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi. روى الحديث الإمام أبو داود في سننه وابن ماجه وحسنه الألباني رحمه الله من حديث معاذ بن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أمسانا مtume صلى الله عليه وسلم: من كظم غيظا، yoyote ambaye atazificha hasira zake, amekasirishwa, ameudhiwa, amedhulumiwa, akazificha hasira zake, hakuzidhihirisha kwa ndugu yake Muislamu ambaye amemkosea au amemdhulumu au ameivunja heshima yake, akaificha ile hasira yake na akaendelea kuamiliana naye kwa muamala uliokuwa mzuri, daahu Allahu ala ruusi al-khalaiq yawm al-qiyama, Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama atamwita mtu huyu mbele za watu katika mahshar, watu wanasubiria hukumu, atamuita mtu huyu ambaye ameweza kuidhibiti hasira yake, amedhulumiwa, ameonewa, lakini yeye ameificha hasira yake. Man kadhama ghaidha, yule ambaye ataificha hasira yake, wa huwa qadirun ala an yudhhirahu, naye ana uwezo wa kuifanyia kazi akaidhihirisha na watu wakajua ameudhiwa na hana kosa kwa hiyo, lakini yeye akaificha hasira yake na yeye akasubiri, sababu Allah amemwamrisha kusubiri, wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Akasubiri, anaumia na hasira yake, anaumia na alipoonewa, yeye akasubiri kwa hilo, na ana uwezo wa kuidhihirisha hasira yake kwa namna alivyodhulumiwa, lakini hakufanya hivyo. Daahu Allahu ala khalaiq yawm al-qiyama, Allah atamuita mtu huyu mbele za watu siku ya Kiyama. Wayukhayyirahu Allahu min al-huri al-ain ma shaa, na Allah tabaraka wa taala atamchagulisha, atampa ruhusa achague wale anaowataka katika wanawake, na hili atalifanya dhahiri mbele za watu kuonyesha umuhimu na ubora wa mtu kuficha hasira yake. Lakini kwa nini ameificha hasira yake? Kwa sababu ya kumtengeneza undugu aliyoutengeneza Allah tabaraka wa taala. Kwani Allah alimwambia mtume wake, lau anfaqta ma fil ardi jamia ma allafta bainahum, lau kama ungelitoa vitu vyote vilivyoko ardhini ukawagawia hawa watu wako, usingeweza kuunganisha nyoyo zao. Walakin Allah allafa bainahum, lakini Allah ameunganisha baina yao. Allah ameziunganisha nyoyo za watu hawa waliokuwa wagomvi pale walipokuwa nje ya Uislamu, walipoingia ndani ya Uislamu na sunna, kwa sababu ya kuunganishwa nyoyo zao, wakawa ni watu wenye kupendana na wakawa ni watu wenye kuhurumiana. Na haya ndio maisha ya Uislamu. Muislamu hatakiwi kufurahia farka, Muislamu hatakiwi kufurahia mizozo baina ya watu wawili Waislamu, baina ya mke na mkewe, baina ya kundi na kundi, baina ya watu na watu wengine. Hawa ni watu wa sunna na hawa ni watu wa sunna. Yamejiri baina yao mambo ambayo yanapelekea mizozo baina yao. Wewe Muislamu utakikana kumuomba Allah asuluhishe baina yao na atengeneze baina ya wao, na uzitumie juhudi. Na wale waliogombana wasing'ang'anie ugomvi wao, wasishabikie hoja zao, bali wajishushe, wanyenyekee, Kama qala alayhi salatu wassalam fi hadithi Abi Hurairah kharajahu al-Imam Muslim anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma naqasat sadaqatun min mali, sadaka haipunguzi chochote katika mali ya mtu. Wama tawadha wama zada abda, na wala mtu hakuwachagua, anazidisha afu lillah, anasamehe kwa ajili ya Allah. Wewe ukawa unakosewa na watu, wewe ukawa unaudhiwa na watu, lakini ukawa huna la kuzidisha ila ni afu, kuwasamehe ndugu zako waliokukosea, illa rafa'ahu Allah, kuwa mtu huyo Allah atamuinua. Watu wakitafuta rifa, kunyanyuliwa na Allah heshima zao na vyeo vyao, wewe ni watu mutawadhiin, wewe ni watu wanyenyekevu baina ya ndugu zao, lakini lillah, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ametueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mali haipunguzi katika sadaka ya mtu. Toa sadaka, mali yako haipungui. Mtu anaweza binadamu akasema inapungua, sababu ilikuwa 2000 kwa 1000 itabaki 6,000, 2000 kwa 1000 itabaki 1000, 1000 kwa 900 itabaki 100. Kwa nini isipungue? Mtume amesema sadaka yako unapotoa katika njia ya Allah haipunguzi chochote katika mali yako, inainawirisha mali yako, inaitia baraka mali yako, inaihifadhi mali yako. Wama zada abdan bi'afwi, wama zada Allahu abdan bi'afwi illa izza, na wala Allah hamzidishii kwa kule kusamehe kwake. Watu wamemkosea, watu wamemdhulumu, akawasamehe. Allah hana cha kumzidishia ila ni izza, heshima. Heshima yake inakuwa kubwa. Ukitaka heshima yako iongezeke kwenye familia yako, basi kuwa ni mwingi wa kusamehe. Ukitaka heshima yako iongezeke katika mujtamaa wako, kuwa mwingi wa kuwasamehe wenzako. Wama tawadhaa ahadun lillah illa rafa'ahu, na wala yeyote hawi ni mwenye kunyenyekea akawa ni mpole kwa ndugu zake kwa ajili ya Allah, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atamnyanyua, atakuwa ni mtu wa juu na atakuwa ni mtu mwenye heshima. Undugu wa Kiislamu ni neema kubwa sana, na watu watakikana na watu wasipoteze neema hii, na wala isiwafurahishe kuona baina ya Muislamu na Muislamu mwenzake kuna hisabu, kuna magomvi, akawa yeye ni mpigaji wa makofi na mshangiliaji. Hili ni jambo baya sana, na hii ni tabia mbaya sana, na haya sio mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi وسلم تسليما كثيرا. يقول سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون إخوة. الله anatuambia hakika waumini ni ndugu, fa aslihu baina akhawaykum, basi mtengenezeni ndugu wenu. Kila sababu itakayokuwa imepelekea Basi yeye kuifanya na kila sababu itakayokuwa inapelekea kuharibu udugu wenu jiwekeni nayo mbali. روى الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أمسيت النبي صلى الله عليه وسلم، والذي نفسي بيده، ninamuapa Allah ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, na mkono upatiliwa mkono hivyo hivyo bila tahrifi wala ta'tili wala takyif wala tamthil. Hivyo aliposema Mtume ndivyo tunaposema. Ninamuapa yule ambaye nafsi yangu kwenye mkono wake Allah tabaraka wa taala, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Ikawa imani ndiyo jambo la kwanza litakalokuwa sababu ya kumfanya mtu kuingia katika pepo ya Allah tabaraka. Wakala baadhi salaf, na wamesema baadhi ya salaf, laysa al-iman bitahaddi wala bitamanni, imani sio pambo kwamba waweza kujipamba tu ukavaa vazi fulani tayari ukawa, na wala imani haipatikani kwa wewe ukatamani ulipotamani niwe muumini ukawa muumini. Walakin ma waqqara fi alqalbi wa saddaqa fi al-amal, lakini imani ni ile itikadi sahihi iliyothibiti katika moyo wako, na imani hiyo ikathibitishwa ikasadikishwa na matendo unayoyafanya. Na al-iman yazidu wa yanqus, imani inazidi na imani inapungua. Sasa kila unapoziendea sababu za kupunguza imani ndivyo inapungua. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema haya maneno, hamkuamini mpaka mpendane, onyesha kwamba kupendana baina ya Waislamu ni moja katika mambo yanayowajibisha imani. Itakapokuwa wewe Muislamu humpendi Muislamu mwenzako au humpendelei heri Muislamu mwenzako, basi hii ni dalili ya mapungufu makubwa ya imani katika nafsi yako. Kisha Mtume akatueleza akawaambia masahaba, awala adullukum ala shay'in idha fa'altum tahabbtum, nisikuelezeni jambo ambalo mkilifanya mtapendana. Miongoni mwa mambo ambayo Muislamu akimfanyia Muislamu mwenzake ni sababu ya kupendana naye, akasema afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu, jengeni mazingira ya kusalimiana salamu ya Allah tabaraka kila mnapokutana. Maa alasaf, Waislamu wa leo wakigombana si kwamba hawasalimiani, wanasalimiana, lakini hawapendani. Moja katika maradhi mabaya ni yale maradhi ambayo mja ameyalipia yabakie kwenye moyo wake, maradhi ya hasad, maradhi ya hikdi, maradhi mabaya sana. Yaani wewe wamuonea hasadi ndugu yako kwa jambo ambalo huna shida nalo wewe, ama wamchukia na huna sababu za kumchukia. Tunaona watu kutoleana salamu, lakini dhahiria yao inaonyesha wanapendana, lakini hawapendani. Hii sio tabia ya Muislamu, bali hii sio tabia ya mtu wa Sunna. Alama ya mtu wa Sunna, wanaeleza ahli sana na mtu wa ahli sunna kana kwamba umekutana na mmoja katika masahaba wa Mtume. Moyo wake una bashasha, uso wake una bashasha, ana furaha na wewe, Uwe ni mtu wa mjini au ni mtu wa kijijini, lakini bidamu wewe ni Muislamu mwenzako na mtu wa sunna mwenzako, anakuwa na mapenzi na wewe, anakuwa na huruma na wewe. Lakini ukikutana na mtu wa shari, mtu wa furqa, wa bid'a, ikawa kwamba umekutana na mmoja katika wanawake anakudhihirishia kuwa anakupenda, lakini moyo wako una hasira na wewe, una chuki na wewe. Na haya ni maradhi yamewakumba wengi Waislamu, lakini hautaweza kumtengeneza mwenzako kama wewe hujaweza. Kila mmoja ajenge mapenzi ya kweli na awe ni mtu wa kusamehe na awe ni mnyenyekevu kwa Muislamu mwenzako. Muislamu mwenzako ahisi kwamba wewe una mapenzi na yeye, na ahisi kwamba kwako ana nafasi na anaheshimika. Na hivi ndivyo walivyokuwa wema wetu waliotangulia. Wanasema Waarabu, tashabbahu bilkirami wa in lam takunu, fananisheni na watu watukufu, na kama hamwezi kuwa kama wao, lakini yanawezekana haya kama mtu mwenyewe ataamua na atakuwa yuko tayari kuzipata radhi za Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Allah atuwafishe baina ya yetu na aondoe chuki na vifungo baina yetu, ajalie mapenzi baina ya Waislamu na atujalie vizuri.